Oi. Hapa ni Melili. Enda subaboge. Messi Yesu. Watu wa Narok hamjambo? Hamjambo tena. Hapa ni Narok kwenyewe. Riggy G amefika hapa leo. Leo ni leo, msema kesho. Sasa mnajua mimi nataka niseme asante kwa makaribisho. Wale wa mama wametukaribisha, Mheshimiwa Orpoya, vile vijana wetu wa Moran, wa mama na kila mtu, asanteni sana kwa makaribisho ya furaha. Tumefurahi sana kufika hapa Melili katika kaunti ya Narok na tumeshukuru sana. Ya pili, watu ya Melili, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Melili, hapa Narok mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nikuje na ndege. Mama moja rafiki yangu hapa zamani akanipigia simu akasema, mheshimiwa, hatutaki ukuje na ndege, tunataka ukuje na barabara uone vile tunaishi hapa Melili. Mimi kutoka pale Ntulele tumeingia hapo pahali ni kilomita 37 peke yake, tumechukua masaa 3. Mimi nimeona aibu ati ya kwamba hapa ni Kenya. Nimeona aibu. Kasongo aende asiende? Mimi nimefurahishwa sana na mashamba yenu yenye rutuba nzuri. Nimeona mashamba ya ngano, ya mahindi, ya viazi, ya carrot, ya mahindi, ya kila kitu. Nimeona kondoo ya merino, nimeona ng'ombe ya grade ya Friesian, ya Asha, ya Ganza. Nyinyi ni watu ya bidii. Mungu amepatia nyinyi kila kitu. Kitu peke yake hamuna ni barabara. Na mimi nimeona hiyo, na ni mzuri nimekuja na barabara, kwa sababu nataka kumhakikishia nyinyi watu ya Melili, Mwenyezi Mungu akitusaidia na nyinyi mkubali, mtupatie serikali, nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya within 1 year, hii barabara kutoka pale Ntulele kufika hapa kwenda mpaka Kongoni itakuwa ya rami. Ni aibu kubwa sana, nimeambiwa na akina mama jiani, munalima viazi inaharibika kwa shamba, mabroka wananunulia nyinyi pesa ambaye hawezi hata tajika. Nyinyi ni watu ya bidii, lakini mmeumia kwa sababu ya kukosa barabara. Ate huyu Kasongo na watu yake wanasema wanapenda watu ya Narok. Wewe Kasongo ni mtu ya uongo. Kama ungependa watu ya Narok, jenga hii barabara kutoka leo mpaka tuende uchaguzi, tuamini wewe ni mwanaume na uko na haja na watu ya Narok. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nimeona aibu sana ya kwamba wewe Kasongo unazunguka kusema ati wewe ni mtu ya maendeleo, ati wewe ukuwa judge na ile kazi umefanya. Watu ya Melili hakuna kazi umewafanyia, watakufukuza asubuhi na mapema ukwenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Mimi watu wangu nimefurahishwa sana na kazi ya ukulima. Nyinyi hamuhitaji kwenda Singapore, nyinyi mnahitaji barabara ya lami peke yake, mambo mengine mtajifanyia. Kweli ama uongo? So wewe Kasongo, hapana ambia watu ya Melili mambo ya Singapore. Hii Melili hii wako na kila kitu.
Wanahitaji barabara peke yake, na hii pahali itakuwa safi hata kuliko hiyo Singapore naongea juu yake. Si ndio? Mimi nimekuja kwanza kusema leo ni siku ya Valentine. Ni siku ya mapenzi, ya watu kupendana. Mashemeji hai. Mashemeji hai. Hai shemeji. Hai shemeji. Mimi nimekuja leo makusudi kwa siku ya Valentine, kwa sababu mimi nimekuja kutengeneza urafiki wa milele wa kudumu kati ya Wamasai na watu ya Mlima Kenya. Mimi nataka Wamasai na watu ya mlima tukue kama chanda na pete. Nyinyi mumeketi, mumekaa hapa na amani miaka mingi, na yale maneno yalifanyika hapa 2007 ni ya aibu. Na mimi nataka tusaidiane na watu ya Maa. Hatutaki tena miaka 1000 inakuja Wamasai na Wakikuyu wapigane tena vile walipigana mwaka 2007. Na mimi nimeomba, niliita huyu Kamwaro na Parasina na nikaita huyu Seki na Ngogoyo na wazee wa Kimasai. Nikasema sisi ni mashemeji. Sisi tumeishi kama ndugu na dada, tumependana, tunafanya biashara pamoja, tunalima pamoja. Mimi nataka tutengenezwe urafiki ya watu ya Maa na watu ya mlima, na mimi nataka sasa mkikubali tutengeneze uhusiano wa kisiasa, tupige kura yetu kwa debe moja uchaguzi wa 2027. Na ndio mimi Kasongo aliponifukuza kazini, na mimi ndio nimsaidia Kasongo. Kweli ama uongo? Alikuja pale mlimani, alikuwa anatoa makamasi na machozi. Alikuwa anakuja kwa boma yangu, wanaomba na Reverend Dorcas, mpaka anaongea na ulimi, anaongea na tongues, amechanganyikiwa, akilia, ndugu yangu nisaidie. Nikamsaidia akakuwa rais. Kufika pale akatugeuka, akapora mali ya Kenya, akakuwa mwizi, akaua watoto ya Gen Z. Mimi tukakosana na yeye na nikamwambia akwende. Mimi nilipoketi chini nikaambiwa na jamii ya mlima, tunataka utafute urafiki na Wamaa. Hawa ni mashemeji wetu na tangu zamani tumeishi pamoja na Wamaa. Tunataka utengeneze urafiki ya kudumu. Nikaunda chama yetu, boma yetu, manyata yetu ya mlima na Wamasai inaitwa DCP. Mimi nataka kuomba Wamasai, sisi watu ya mlima na nyinyi tuingie kwa manyata yetu ya DCP, tupange mambo yetu kama familia tukiwa ndani. Na mkikubali, mimi nitashukuru sana. Na ndio nilikuja pale Narok Town, kulikuwa na nikaita jamii ya Wakikuyu ambaye ndio wengi katika hiyo town, na nikamwambia hao Wakikuyu, mimi natafuta urafiki na watu ya Maa, na mimi nataka nyinyi Wakikuyu msiweke candidate. Sisi tunataka tuweke Mmasai, Wakikuyu tupigie kura apite ya kuwa MCA. Tukapata Douglas Maskonde akapigiwa kura na Wakikuyu na Wamasai akakuwa MCA wa Narok Town. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa Wamaa pale Narok Township. Huyu ndio Douglas Maskonde. Si ni huyu kijana? Huyu ndio mtoto ya kwanza ya harusi ya mlima na Wamaa. This is the firstborn ya urafiki wetu kama jamii katika manyata yetu ya DCP. Wangapi wanasema tukae kwa DCP, tukae kwa DCP, tukae kwa DCP? Asante mheshimiwa, nitakupatia nafasi. Mimi nataka niseme nyinyi watu ya Narok North, watu ya Maa, mjipange. Huyu Orpoya alikosa kura pale town kwa sababu watu wangu hawakupatia yeye kura. Alikosa kura chache sana, si ndio? Mimi huyu Orpoya, mimi nimefanya research kwa sababu nilipotafuta urafiki na Wamasai, natafuta shujaa na mtu mjasiri kama mimi, mtu ambaye haogopi na hawezi uziwa uoga.
Huyu Ole Kamwaro, historia yake kupigania jamii ya Wamaa kwa dhuluma inajulikana katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio alipigania Mau.